Kama mzee Msisili.
Wewe ndio unanibia maembe yangu. Nimeshasikia na watu siku nyingi sana kwamba wewe ndio mwizi wangu.
Hamna.
Kama sio mwizi uko wapi sasa?
Mimi nimepanda tu naangalia ndege.
Ndege ndio ukae huko juu.
Ndio.
Maembe yangu siku zote yanaibiwa, kumbe ndio wewe mwizi wangu.
Hapana mzee, sio mimi, mimi sibagi embe zako.
Nasema teremka kabla sijapanda mimi kukuteremsha. Teremka.
Lakini mzee sio mimi.
Nasema hivi, sitaki hoja, naomba uteremke.
Sio mimi lakini mzee.
Teremka. Tafadhali, nikija kuteremsha mimi huko.
Sawa, nashuka.
Teremka, teremke hapa. Teremkia hapa. Teremka hapa. Ha! Mimi natafuta mwizi wangu, kumbe ndio wewe. Siku zote hapa embe zangu zinakwisha, kumbe ndio wewe. Naomba uteremke, teremka. Njoo mwenyewe hapa. Njoo mwenyewe hapa. Njoo mwenyewe hapa.
Mzee, lakini sio mimi.
Wewe unaiba?
Hapana, mimi sijawahi kuiba ila Nina siri nzito nataka nikwambie mzee wangu.
unaniibia. Siri gani unataka kuniambia?
Mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta wewe, nina siri kubwa sana.
Muongo mkubwa wewe.
Kweli mimi nina siri nzito nataka
Siri gani unataka kuniambia mimi kama wewe? Wewe una siri gani?
Hapana mzee, mimi nina siri nzito nataka nikwambie.
Unajitetea wizi wako?
Hapana mzee.
Sasa sikiliza. Leo ndo 40 yako imefika, mimi nitakutandika.
Mzee,
nitakutandika wewe.
Mzee, nina siri nzito nataka.
Wewe.
Naomba uniachie mzee wangu, nina siri nzito.
Nikuachie nini? Nikuachie wakati unaiba?
Mzee,
nikuachie wakati unaiba wewe. Wewe unanibia?
Mzee, nina siri nzito.
Unanibia? Leo umekwisha. Wewe. Embe zangu zinakufa hapa, kumbe hizi ndio yule. Sema, wako. Na leo bahati yako. Ningemchana mchana mgongo wote ungekwisha huyo. Narudi siku nyingine. Wewe. Shenzi. Eh?
Odi. Wenyewe.
Karibu.
Wenyewe.
Karibu mwana uniku. Tena wangu iye. Karibu mwaneo.
Haya, asante za asubuhi.
Nzuri zaiko.
Salama tu.
Zaiko urako.
Tunashukuru Mungu, sijui nyie hapa.
Nami sina neno. Karibu mwaneo.
Basi mwenzangu leo nikasema ngoja nije kuchukua dawa. Kwanza jana nimekaa naona simu ya yule bwana.
We.
Yaani ninavyokuambia sikuamini. Unafikiri niliipokea? Nikaiacha kwanza.
Jeuri kazienda, jeuri hizo kazienda mwenyewe.
Kumbe je? Ikaita mpaka basi. Baadaye ndo nikaipokea. Oh, mimi nakusalimieni. Nikamwambia sisi wazima, sijui nyie huko. Oh, sisi huko hatujambo. Haya, nikaikata. Nikasema sasa nisifanye ujinga kama kipindi kile.
Ana nikashangaa mweneo. Ndio maana nikwambiaje siku ile funga mkanda. Mwenzangu anakachukua mkwiji kwa nakafunga.
Nilikuwa sijui.
Bani maka, ubani mashtaka, vijitunguri mama huku. Umienga kuwe mambo na mambo mapya. Umie vyeu.
Sipota shikamoo mimi hapa. Shampoo nyingi sana nikotoka huko. Mama Kidawa, nimekuja kwa jambo moja. Mama Kidawa, kusema kweli moyo wangu unaniuma sana sana tena.
Jambo gani mzee Korongo?
Mume wako. Muogo kufuja nyumba ndugu yangu mimi kweli? Nyumba imevurugika kwa sababu ya mume wako. Kweli?
Kamfanyaje?
Afu mtoto wewe.
Mama, wewe mzee Korongo vipi?
Inamuhusu. Hao mama wakubwa na kuhusu wewe. Jinga wewe. Ngoja na matatizo yako na wewe. Haya maswali watu wazima, sio mtu mdogo anaingilia kati. Pumbavu.
Mumeo kafanya kitu kibaya sana. Yaani mume wako kenda mjini, ndugu yangu kampokea kwa heshima zote kama ndugu yetu wa kijiji kimoja. Leo anakwenda kuvunja ndoa ndugu yangu kweli? Anamchukua mke wangu, mke wa ndugu yangu mimi kweli, pacha wangu. Kosa lake nini? Kumpokea? Muogo? Eh?
Ina maana mzee Korongo, haya ndio mambo anayofanya Baba Kidawa huko mjini, si ndio?
Hana cha kodi ya nyumba, hana yote, kodi anachukua, anachukua laki za watu. Leo ndugu yangu kwa muhuni, anahangaika. Hana mke, eh? Hana mke ndio sasa ndugu yangu pacha. Kweli? Kosa lake nini ndugu yangu? Kambe hajakwambia maneno haya?
Kambi ameniambia, lakini si unajua tabia za kambi zilivyo, mzee Korongo.
Kama na mlevi. Eh?
Ndio.
Sasa kambi sio mlevi. Maagizo nimempa mimi kama mwambie dada yako mimi nakuja huko huko. Unaona? Mimi sitaki ubaya, kama ninakwambia maagizo ndo hayo. Sitaki mambo ndugu yako, mume wako. Ndio sasa mzee unakwambia hivi.
Mama karibu.
Ndio hivyo karibu inatosha. Lakini kama tumefika sasa.
Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo anayofanya Baba Kidawa huko mjini. Aleti kodi hapa nyumbani, anasema kwamba wapangaji hawatoi kodi. Alafu mbaya zaidi anakwenda kumchukua mwanamke wa ndugu yake mzee Korongo. Unajua hapa kijijini sisi kama ndugu. Kitendo ambacho alichokifanya kusema kweli sio kizuri. Hivi kwa nini Baba Kidawa mimi ananifanyia hivi lakini
Mama, unaamini maneno nakwambia mjomba, maneno nakwambia Korongo, unaamini kabisa?
Sawa. Mama simuamini kwa sababu yeye ninachukulia kama ni mlevi. Na mzee Korongo
Naye pia pengine tu katunga wewe tokea huko haja kwambia alete kwanza inamuhusu.
Kidawa wewe hujakuwa. Kidawa wewe hujui kitu. Baba Kidawa sio kunifanyia hivi mimi. Kwa nini nimemkosea nini mpaka ananifanyia hivi? Mimi nampenda kabisa mume wangu kutoka moyoni. Mama nafanya masina, ndio maana nikachukua jukumu mimi mume wangu kumkabidhi nyumba.
Pengine kweli mama watoi hela. Sasa mama unalia. Usilie mama bwana. Mama nyamaza, baba mkubwa alii.
Hamna, Baba Kidawa mimi ananionea kwa sababu gani ananifanyia hivi lakini mimi nimekosa nini?
Mama bwana usilie. Piga moyo konde, mkubwa alii bwana. Wewe subiri tu mjomba aje hapa umuulize kama kweli. Sio usilie. Mama mkubwa alii bwana, usilie.
Nimemtoa kambi kule mjini, nimeenda kumleta yeye. Kwa sababu nimejua yeye ni mtu mzima. Anaweza kuchukua kodi na akaleta nyumbani kwetu.
Mama, hebu nitue kwanza. Nitue basi, nimechoka. Hivi mama, misingi gani ambayo unanilea mimi mwanao? Kwa sababu nahisi babu na bibi hawajakula kama unavyonilea mimi. Wewe unanifanyisha biashara hii haramu, bora hata ungenipeleka shule niende nikasome. Ningekuja ningekuwa daktari, ningekuwa mwanasheria, sijui ningekuwa nani, kuliko ni biashara hii unavyonifanyia.
Kuona sasa maisha ndio mimi nayapenda, si ndio?
Mama wewe unayapenda, ungekuwa uyapende usingenifanyia vitu kama hivi. Ungenipeleka shule mwanao nikapata elimu bora, nikaja nikakusaidia wewe, nikamsaidia baba, nikasaidia familia yetu nzima.
Sasa mimi mwenyewe sijasoma, unafikiri nitafanya biashara gani hapa?
Hata kama unafanya biashara hii ya haramu, lakini ungenipeleka shule ningekosa kufanya biashara hii. Sasa nipo shule.
Unajua Urimbo nimekuchoka. Akija babako mwambia neno hili, ukiwa na mimi usimuongea hivi, unajua nimekuchoka Urimbo.
So mama umenichoka, tatizo lake mimi sitaki biashara hii mama. Mama ndio unaondoka.
Urimbo. Baba hadi mtuondoke.
Antwishe.
Unaumiza kichwa kila siku kisa nini? Twende huko.
Bwana mimi sasa tu mimi ndo nafanya kila kitu mimi. Bwana nainda ndege tu huko.
Mimi bwana mwanangu, wewe ndo mwanangu, nimtume bwana mimi mwanangu.
Hata kama
Siku mbili ujala? Pole. Yaani basi maisha ya huku yani sio mazuri sana na wala sio mabaya. Yaani huku tofauti na huku kabisa. Hamna shida huku. Ndio. Basi njoo. Wazazi wake. Wazazi wake mbona wapo pisi? Baba yake, mama yake wote wapo pisi. Wewe njoo tu. Dakangi. Dakangi aweze kukatalia kwa sababu ile siku ya kwanza mimi hapa nilivyokuja, yeye ndo alioniombea kwa baba yake na baba yake haja, yaani muda huo huo tukanikubalia, naambiwa. Njoo. Aya poa.
Hivyo Nasi, una akili timamu kweli?
Kwa nini?
Uko sawa kabisa?
Ndio kwa sababu leo kule napata tabu.
Hivi unajua kabisa wewe mwenyewe siku ya kwanza baba hapa kiasi gani aligoma kuhusu wewe. Alafu wewe leo tena unanyanyua simu yako unampigia mtu aje huku. Hivi uko sahihi kweli wewe?
Lakini Dakangi, kwani usimuombee yule? Yaani muone, kwa nini umeweza kumsaidia mimi afu ushinde kumsaidia leo?
Tatizo sio mimi Nasi, tatizo wazazi wangu. Wewe unaona mwenyewe baba alivyokuwa anagoma hapa. Hivi unajua mimi niligombana na vipi wazazi wangu kuhusu wewe? Alafu wewe tena wewe unampigia simu mtu aje huku maisha mazuri. Eh? Au wewe baba utakata utamwambia wewe?
Lakini si unamsaidia tu.
Namsaidia kitu gani? Sasa naomba unisikie kitu kimoja, sawa? Sihitaji kugombana na wewe. Naomba umpigie simu na umwambie kuwa hapa asikanyage. Umeelewa? Umpigie simu hapa asikanyage.
Mama Kidawa. Mbona hivi nakuona hai hai wapi? Salama, habari gani zaidi?
Salama tu shemeji.
Ujambo wewe?
Si jambo, shikamoo.
Marhaba. Mbona hivi?
Naenda mjini.
Kulikoni?
Muogo sasa hivi ana mwezi huu hajarudi nyumbani. Na afu hata habari zake mimi sizijui yani. Mambo anayoyafanya muogo huko mjini wala sio mazuri. Korongo juzi kaja kuniambia hapa kwamba kamchukua mke wa pacha wake yeye Korongo, ndio muogo kamchukua kamweka ndani. Hivi kweli haya mambo mazuri anayoyafanya? Mimi nimemwambia aende mjini akachukue kodi kwa manufaa yangu mimi na yeye na familia yetu. Yeye anachukua pesa, anamchukua mwanamke anamweka ndani. Kwani mimi nimemkosea kitu gani? Au mimi namnyima kitu gani? Hivi kwani mambo ananifanyia mimi mazuri mzee Msisili, lakini ndugu yako?
Hapana shemeji yangu, hebu nisikilize mimi. Kwanza Korongo, kama habari hizo kakupa Korongo. Korongo ni muongo. Korongo mgombanishi.
Lakini shemeji, hata kama ndio Korongo mgombanishi ndio aje kuniletea habari kama hizi?
Oh, shemeji yangu, mimi namjua vizuri sana Korongo. Korongo tumekuwa pamoja hapa, tumesoma shule moja hapa, makuzi yetu mamoja, mimi na Korongo namjua. Korongo mgombanishi, Korongo mvunja mji, Korongo mfukunyuku. Kila mtu hapa kijijini kagombana naye, mimi mwenyewe nimegombana naye Korongo kwa maneno yake ya chini chini.
Kwa maana yeye atakuwa kaniongopea
Kakuongopea shemeji yangu, kakuongopea Korongo. Ukimsikiliza mtavunja ndoa yenu. Nanyi mmetoka mbali sana na muhogo, mpaka umempa majukumu ya kumpa zile nyumba akachukue kodi padogo hapo.
sana tu. Wala si padogo shemeji. Si padogo kabisa, kwa sababu mimi mume wangu namuamini na nampenda, na ndio maana nilishtuka sana baada ya kuzisikia hizi habari.
Ndio mimi ndio maana nakwambia hivyo, kwa sababu maisha yenu unayajua wewe na muhogo. Atakalokuambia Korongo liingilie huku litoke huku, liache hapo hapo. Shemeji yangu, utakuja kukosana na mumeo wakati mnapendana.
Basi shemeji, sawa, mimi nimekuelewa.
Wewe nisikilize mimi, endeleeni na mapenzi yako na mumeo.
Mmetoka mbali. Na hivi imekuwa kama bahati tumekutana hapa. Hivi ningekuwa nimepita pale tungeonana.
Watu singeonana.
Basi ndio ujue Mungu yuko pamoja na sisi.
Haya basi mimi narudi nyumbani.
Rudi nyumbani.
Vipi nyumbani mama kwa jambo?
Nipale kusema jambo nawe kidogo mama. Kusema jambo nawe kidogo mama. Mwenzako naumia. Shida ya kwamba mimi sijakuona kidogo mama.
Kambi.
Mwenzako na nini?
Njoo kwanza ndugu yangu.
Uniambie nini? Niache bosi ili nikapumzike zangu. Unataka uniambie nini?
Hivi kakaangu, kumbe yale maneno ulioniambia yana ukweli.
Maneno gani?
Si yale ya baba Kidawa kwamba ana mwanamke mjini?
We, nimekwambia lini? Ishi hapo. Mimi sijasema.
Hapana Kambi, mimi kuna mtu kaja kuniambia kabisa kwamba baba Kidawa huko mjini ana mwanamke.
Nakwambia hivi, huyo mtu na mimi wote sisi wanafiki. Tunamsingizia tu. Shemeji yangu mtu safi, shemeji yangu mtaratibu. Unataka nikugombanishe naye kazi gani? Chana.
Hapana Kambi ndugu yangu. Sasa tukikaa kama hivi unafikiri itakuwaje? Eh?
Kwa sababu mimi mrafiki. Elewa?
Kambi, yale yameshapita ndugu yangu, tugange yajayo.
Kwa hiyo unataka kujua kweli? Unataka kujua hayo maneno?
Nataka ndio.
Kweli unataka?
Ndiyo nataka.
Kweli?
Eh.
Lete 10,000 nikakuchukulia maneno yote na vitendo vyote alofanya.
Kwa hiyo nikupe hela ndio unipe hayo maneno.
Si hapo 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 mbele hapo hapo. Lete nikakuchukulia.
Sawa Kambi, mimi nakupa 10,000 lakini uniambie.
Nakwambia, nitakwambia vitendo maneno yote alofanya. Kutoa ni moyo jamani, toa toa. Kutoa ni moyo sio mpaka uwe nacho, toa. Toa, jamani, kutoa ni moyo. Sasa nisubiri hapo hapo, naenda kuchukulia kila kitu. Kila kitu alichofanya moyo nakuletea.